Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Kamata au Ua. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kushuhudia Matayo Mulumbi akiwa anatoa maagizo kwa Papi Gosugosu kuhusu lile sanduku jeusi, na huku na sisi tukiwa hatujui kabisa Matayo yuko wapi na ni kwa nini alikuwa anatoa maagizo kama hayo. Upande wa pili, ndani ya ndege ya magaidi, Agai Sempa alikuwa amefanikiwa kuwaua magaidi wote ndani ya ndege, na mara baada ya kushusha ndege katika uwanja wa ndege wa chuo cha ufundi na matengenezo ya ndege huko Mombasa, Kenya, ili kwa ajili ya kuongeza mafuta, ghafla magari 6 yaliyojaza watu waliokuwa na silaha yalikuwa yamefika pale uwanjani. Je, ndio tuseme kwamba mwisho wa Agai Sempa ulikuwa umefika? Karibu sana katika sehemu hii ya 7 tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, na tunaanzia hapa Mombasa, Kenya, ambapo ndege ya kina Agai Sempa ndiyo ilikuwa imetua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Patrick CK. Wakati huo tayari ndege ilikuwa imeshaanza kutua katika uwanja mdogo wa Mombasa uliokuwa na taa za kuwezesha ndege kutua hata nyakati za usiku. Mara tu ndege ilipotua, marubani wakashuka kwa ajili ya kwenda kushughulikia swala la mafuta. Lakini ghafla yalitokea magari 6 yaliyokuja kwa kasi kweli kweli. Kutoka katika magari yale walishuka watu waliokuwa na silaha nzito, na huku walikuwa wanakimbia kuelekea kwenye ndege hiyo. Mungu wangu, yani kumbe ulikuwa ni mtego. Alikuwa anazungumza pale Agai. Na wako wengi sana na wako na silaha kali, siwezi kabisa kupambana nao. Agai alikuwa anazidi kuanza vile tu. Magaidi waliingia ndani ya ndege. Agai aliweka chini bastola yake, walimfunga pingu na kisha kumshusha chini. Wasichana wote nao walishushwa chini, waliwaingiza katika magari na kisha waliondoka kwa kasi sana katika eneo hilo. Wakati Agai akiwa anashushwa, aliwaona wale marubani walikuwa wanazungumza na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekuja na wale magaidi, na kisha aliwakabidhi bahasha ambayo mmoja kati ya marubani alifungua. Alitoa bunda la noti, alianza kuzihesabia na kisha aliingia katika mojawapo ya gari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu alipopata taarifa za Agai kutoka kwenye shirika la ujasusi la Tanzania hakupoteza kabisa muda. Alimpigia simu Rais wa Kenya Daniel Mwangi, lakini simu yake haikupokelewa kabisa. Alijaribu kupiga zaidi ya mara 4 lakini simu yake haikuwa inapokelewa. Naona hataki kupokea simu kwa sababu anajua vizuri kabisa kitu ambacho amefanya ni kitu gani. Mwanzo alikataa kabisa ndege zetu zisiingie katika nchi yake ya Kenya kwa ajili ya kufuatilia ndege ya magaidi. Akatoa ahadi bandia kwamba vikosi vya Kenya vingefuatilia ndege hiyo. Na kumbe alikuwa ananiongopea tu na hakufanya kama ambavyo alikuwa ameahidi. Alikuwa anazungumza vile Rais Pius Mawingu kwa hasira kweli kweli. Aliinamisha kichwa chake chini, alizama kwenye mawazo kwa sekunde kadhaa na kisha akainua kichwa. Aliwatazama majenerali wake wa jeshi. Tunakwenda kuwakomboa watoto wetu. Agai Sempa amefanya kazi kubwa sana kuwaua magaidi ndani ya ndege na kisha kuidhibiti ndege yao. Rais wa Kenya ambaye kwa hakika kabisa kwamba angeweza kutupatia msaada wa haraka, naona hata simu yangu hapokei. Kwa hivyo nimefanya maamuzi magumu kama amri jeshi mkuu wa nchi hii ya Tanzania. Sasa ni rasmi napeleka wanajeshi nchini Kenya kuhakikisha kwamba usalama wa watoto wetu unakuwa vizuri. Alikuwa anazungumza vile Rais Pius. Mheshimiwa Rais, lakini mimi sidhani kama hilo litakuwa ni wazo zuri. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa majeshi. Hatuna namna yote ya kufanya. Ni lazima tupeleke wanajeshi haraka sana kuokoa watoto wetu nchini Kenya. Agai amekwisha dhibiti ndege ya magaidi na yuko peke yake, anawalinda watoto. Kwa hivyo tunatakiwa kumpatia msaada wa haraka sana. Na kama tutachelewa basi tunaweza kuwapoteza watoto wote. Nataka ndani ya muda mfupi ujao vikosi vya jeshi kutoka Tanga vielekee Mombasa, Kenya, mahali ambako wako watoto wetu na kwenda kuwachukua. Sijali kabisa ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Kile ambacho nahitaji mimi ni kuwapata watoto wetu basi. Kama kutaibuka mgogoro wowote kati ya Tanzania na Kenya basi nitashughulika nao.
Alikuwa anazungumza pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sauti ambayo ilikuwa na amri. Mkuu wa majeshi alisimama na kisha kupiga saluti. Ilikuwa ni ishara ya kupokea maelekezo yale ya rais wake. Tukiendelea kusalia hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, ndege ya jeshi iliwasili hapa Dar es Salaam saa 9 za usiku ikitokea jijini Arusha. Ruby alikuwepo katika uwanja wa ndege wa jeshi akimsubiria Papi Gosugosu ambaye huyu alikuwemo ndani ya ndege hiyo. Lango la ndege la nyuma likafunguliwa na maafisa wa jeshi walianza kushuka mmoja baada ya mwingine. Papi Gosugosu naye alishuka taratibu na huku alikuwa na mkoba wake begani, na huku nyuma yake mwanajeshi mmoja alikuwa anamsaidia kubeba sanduku jeusi. Gosugosu, Ruby aliita vile na huku alikuwa anamfuata Gosugosu. Gosugosu hakuamini kabisa kama Ruby eti alikuwepo uwanjani pale akimsubiria usiku wa manane kama huu. Kwa furaha tele walikubatiana mara baada ya kuonana. Pole sana Gosugosu. Nashukuru sana Ruby. Na kusema kweli kabisa sikuwa nimetarajia kama ungekuwepo hapa uwanjani muda kama huu. Ni usiku wa manane kabisa sasa hivi Ruby. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Tutazungumza baadaye Gosugosu. Sanduku liko wapi? Ruby alikuwa anauliza vile swali. Gosugosu aligeuka nyuma yake. Kulikuwa na mwanajeshi ambaye huyu alikuwa amelibeba lile sanduku. Ruby akalifuata na kisha kulichukua akalipeleka katika gari lake. Kwa tahadhari na umakini mkubwa kwelikweli akalifungia katika buti la gari na kisha aliwashukuru maafisa wa jeshi waliokuja pamoja na Papi Gosugosu, na kisha mara baada ya hapo akaondoka pamoja pale uwanjani. Vipi lakini maendeleo yako Gosugosu? Ruby alikuwa anaendelea kumjulia hali tu mwenzake Papi Gosugosu. Hakusema kweli kabisa Ruby, kwa sasa naendelea vizuri kwa sababu nilipatiwa matibabu, lakini bado nahitaji kuonana na daktari zaidi. Maumivu ambayo bado naendelea kuyahisi naona ni makali sana. Natembea tu kwa sababu mimi na mwanajeshi sipaswi kulalamika. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu. Pole sana Gosugosu, na ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni misheni ya hatari sana. Maadamu umerejea salama basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Huku nilikuwa nasali kimya kimya tu kumwomba Mungu utoke salama ndani ya ule ukumbi. Maana sio jambo dogo kabisa kuingia ndani ya mdomo wa mamba kabisa na kutoka ukiwa salama. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Yaani kweli kabisa Ruby, ilikuwa ni misheni ya hatari sana. Japo haikwenda kama vile ambavyo tulikuwa tumetarajia, lakini mafanikio angalau yapo, sio haba. Tumempoteza Fabrice Kayembe pamoja na ile Fresh, lakini bado tumewakomboa mateka na watoto 40. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa sana yanayostahili kupigiwa makofi. Hata hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kama ndio mission ndiyo kwanza imeanza, mbele yetu naona kabisa kwamba kuna kazi kubwa sana imebaki. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Na laiti kama tungekuwa tunafahamu Fabrice Kayembe alikuwa ndani na ni nini mahusiano yake na magaidi, basi ingeweza kutufumbua macho angalau Gosugosu. Na bado tuna maswali mengi sana kujiuliza na kuyatafutia majibu sisi wenyewe kabla ya Matayo Mulumbi hajatupatia majibu yake. Kwanza kabisa na kuhusiana na hili sanduku jeusi, lina kitu gani ndani yake mpaka liwe muhimu namna kama hii? Na ni kwa nini limekuwa na maana sana kwa magaidi? Lakini pia ile furashi ina kitu gani ndani yake? Na ni kwa nini shambulio kubwa kama lile ambalo limemwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia liwe kwa ajili ya vitu viwili tu, yani flashi pamoja na hili sanduku? Ruby alikuwa anauliza pale maswali mengi kweli kweli mfululizo. Katika hali ya kutafuta majibu sahihi kwa Ruby, Gosugosu alikumbuka kitu. Kuna kitu nimekumbuka hapa Ruby. Makachero wa SNSA waliokwenda kulichukua hili sanduku walikuta maiti ya mtu ndani ya hiyo nyumba ambamo wamekuta hili sanduku. Lakini pia kulikuwa na mkoba mdogo pembeni ya kitanda. Ndani yake kulikuwa na nyaraka za kusafiria. Ilikuwa ni kama bahati tu niliwahi na kisha kuchukua ule mkoba mapema kabisa katika ofisi za SNSA ya Arusha. Kwa hivyo nimekuja nao, niko nao hapa. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu na kisha alifungua mkoba wake. Ndani yake alitoa mkoba mdogo mweusi na kisha kumpatia Ruby. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba huu mkoba ni wa huyo mtu ambaye amekutwa amefariki ndani ya hiyo nyumba. Ni kitu gani sasa kilimuua huyo mtu? Ruby alikuwa anauliza vile swali. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kujua mpaka uchunguzi utakapofanyika. Lakini wanasema kwamba walikuta joka kubwa sana ndani ya kile chumba. Inawezekana kabisa pengine huyo mtu aliumwa na nyoka na hatimaye kupoteza maisha. Gosugosu alikuwa anajibu vile.
Hiyo ni sehemu nzuri sana ya kuanzia uchunguzi wetu Gosugosu. Huyo mtu kwa namna yote ile lazima alikuwa na mahusiano na hili sanduku jeusi. Pengine pia inawezekana alifika hapo kwa ajili ya kulichukua ama kuna kitu alikwenda kufanya kwenye hiyo nyumba. Tukishamjua huyo mtu ni nani na ametokea wapi, basi tunaweza kupata mwanga kuhusiana na Fabrice Kayembe pamoja na hili sanduku jeusi. Na kama tutaenda taratibu, basi tutaipata picha kamili ya kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Kitu pekee ambacho kinakula akili yangu kwa sasa ni kuhusiana na ndege iliyopotea ambayo eti inadaiwa kwamba Matayo Mulumbi alikuwemo ndani yake pia. Je, ni kweli kabisa Matayo alikuwemo ndani ya hiyo ndege? Na kama Matayo alikuwemo, hiyo ndege sasa iko wapi? Kusema kweli kabisa Gosugosu, haya maswali ni magumu sana, na mtu pekee ambaye anaweza kutupatia majibu sahihi ni Matayo Mulumbi peke yake, ambaye kwa sasa hatujui kabisa mahali aliko ni wapi. Alikuwa anazungumza vile Ruby alipunguza mwendo wa gari kidogo na kisha alicheza mazungumzo ya simu kati ya Rais Pius Mawingu pamoja na Maureen Kiaso ambaye ni mkurugenzi wa ICNSA. Gosugosu alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kuyasikia. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia. Kwa hivyo Gosugosu anahitaji ujue wazi kabisa kwamba sisi hatuko salama. Jamaa wanatufuatilia kila kitu ambacho tunafanya. Wakiona wameshindwa kupata kitu kwenye mawasiliano yetu, basi naamini kabisa kwamba wataweka watu kwa ajili ya kutufuatilia kila kitu ambacho tunafanya. Na ndio maana nataka tufanye haraka sana kufanya uchunguzi wa hili swala na tupate majibu yake haraka sana na tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Mara baada ya mwendo kidogo, Papi Gosugosu pamoja na Ruby walifanikiwa kufika nyumbani kwa Ruby. Gosugosu alikaribishwa ndani vizuri kabisa. Sebuleni walimkuta bidada mmoja ambaye huyu alikuwa amejilaza kwenye sofa. Maria, samahani sana kwa kukuweka mpaka muda huu. Ndege ilikuwa imechelewa sana kuondoka Arusha. Alikuwa anazungumza vile Ruby kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli, akiwa anamwambia huyu bidada ambaye alikuwa amemkuta pale sebuleni. Usijali kabisa Ruby. Na huyu ndio mgonjwa mwenyewe ama? Maria alikuwa anauliza pale swali. Ndio mgonjwa mwenyewe, anaitwa Papi Gosugosu. Ruby alizungumza pale kwa kutia nakshi kidogo. Maria alicheka kidogo mara baada ya Ruby kuzungumza vile. Yamkini alikuwa amestaajabishwa kwelikweli na jina hilo. Kicheko kilitamalaki usoni pake, ikawa ni zamu ya Ruby sasa kumtambulisha Maria mbele za Gosugosu. Gosugosu, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Dr. Maria na yuko hapa leo kwa ajili ya kuhudumia jeraha lako. Ruby alikuwa anazungumza vile. Asante sana Ruby. Nashukuru sana pia kukufahamu Dr. Maria. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Ruby akamwongoza katika chumba ambacho alikuwa amekiandaa. Dr. Maria alianza kulichunguza jeraha la Papi Gosugosu. Wakati Gosugosu akiwa anapatiwa matibabu, Ruby aliingia katika ofisi yake na kisha kuketi kwenye kiti. Kusema ukweli kabisa nimechoka sana, lakini bado mbeleni tuko na kazi kubwa sana ya kufanya. Alikuwa anawaza pale tu Ruby, na huku alikuwa anafungua ule mkoba mdogo ambao alikuwa amepewa na Papi Gosugosu. Ndani yake kulikuwa na hati ya kusafiria iliyokuwa na jina la Amos Jackson Ntuyahanga. Alikuwa ni raia wa Rwanda. Hati yake ya kusafiria ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amesafiri katika nchi mbalimbali za Ulaya, na nchi ya mwisho kabisa kutembelea kabla ya kuingia hapa Tanzania ilikuwa ni Ufaransa. Ruby akaingia kazini kutafuta taarifa za huyo Amos Ntuyahanga. Taarifa ambazo alikuwa amezipata kuhusu bwana Amos ilikuwa ni kwamba aliingia hapa nchini Tanzania akitokea nchini Ufaransa. Aliwasili nchini kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Alishukia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kia huko Kilimanjaro. Na hiyo ilikuwa ni mwezi mmoja uliopita kabla ya kufanyika kwa mkutano wa Afrika Asili Yetu. Kwa sasa inawezekana kwamba huyu mtu atakuwa na mahusiano yoyote na hili sanduku jeusi ama? Na ni kitu gani ambacho kilimleta hapa nchini Tanzania? Na ako na mahusiano yoyote na Fabrice Kayembe? Ruby alikuwa anajiuliza pale maswali. Aliendelea tu kupekua nyaraka ambazo alikuwa amezikuta katika mkoba ule ambao alikuwa amepewa na Papi Gosugosu. Alikutana na karatasi ndogo ambayo hiyo ilikuwa na namba ya simu. Na hii namba sio namba ya Tanzania. Ni namba ya mtandao wa Amanicom ambao uko Rwanda.
Ruby alikuwa anawaza vile tu na huku alikuwa anafuatilia ile namba. Aligundua kwamba ilikuwa ni namba ya Joseph Nahimana. Joseph Nahimana ni nani huyo mtu? Alikuwa anaendelea kujiuliza maswali mengi kweli kweli kichwani mwake bidada Ruby. Aliachana kwanza na swala hilo na kisha kutoka na kumfuata Gosugosu. Alimkuta Dr. Maria alikuwa anamalizia kumfunga jeraha lake. Ruby alikwenda chumbani kwake na kisha kurejea na bahasha ambayo hii ilikuwa imetuna, ilikuwa na pesa ndani yake, na kisha kumpatia Dr. Maria na kisha akamshukuru kwa kumhudumia Papi Gosugosu. Akamtaka aende na arudi tena siku ambayo inafuata ili kusudi kuja kuangalia maendeleo ya Papi Gosugosu. Dr. Maria aliwaaga na kisha kuingia kwenye gari lake na kuondoka zake. Wow, ni mwanamke mzuri, alizungumza pale Papi Gosugosu, na huku alikuwa anachanua tabasamu mwanana kabisa usoni mwake. Gosugosu, tafadhali sana nakuomba usianze mambo yako. Tuna kazi kubwa sana inatukabili mbele yetu. Alikuwa anazungumza vile Ruby, na huku alikuwa anaonyesha uzito wa jambo lenyewe. Walikwenda ofisini kwake. Vipi, kuna kitu gani ndani ya sanduku? Gosugosu aliuliza vile swali. Alikwenda kulitazama sanduku kwa makini mkubwa kweli kweli. Magaidi walifanya lile shambulio wakimlenga Fabrice Kayembe, na lengo lao kuu lilikuwa ni kulipata sanduku ile jeusi. Sasa ile sanduku jeusi litakuwa na kitu gani ndani yake? Kutakuwa na bomu ama? Gosugosu alikuwa anauliza pale maswali. Ruby alisimama na kwenda kulitazama hili sanduku jeusi. Ni sanduku la aina yake kabisa, na sijawahi kabisa kuliona sanduku kama hili mahali pengine popote pale. Alikuwa anazungumza vile Ruby, na huku alikuwa anaendelea kulichunguza. Lakini pia hakuna mahali popote pa kufungulia. Lina sehemu moja tu ya kuchomeka diski. Nafikiri ndio ile flash ambayo alikuwa nayo Fabrice Kayembe. Pengine ndio ufunguo rasmi wa sanduku hili. Na bila ile flash naamini kabisa kwamba hatuwezi kulifungua. Kwa hivyo kama tutataka kulifahamu sanduku hili, basi lazima tuipate ile flash. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Lakini Ruby, wewe ni mchawi katika mambo haya ya teknolojia. Hawezi kweli ukafanya chochote tukaweza kulifungua hili sanduku? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Nikijaribu kufanya hivyo kama ningekuwa najua sanduku hili ni la kitu gani. Lakini siwezi kabisa kufanya chochote bila kufahamu kile ambacho nakifanya ni kitu gani. Gosugosu, hili sanduku lazima linafunguliwa kwa programu maalum iliyopo katika ile flash. Kwa hivyo kwa namna yote ile lazima tuipate ile flash, na ni muhimu sana pia. Alikuwa anazungumza bila Ruby kwa sauti ya msisitizo kweli kweli. Gosugosu, tayari kwa sasa na usiku mkubwa sana. Naomba tupumzike kwa muda huu mfupi uliobakia kabla ya asubuhi haijafika ili kusudi tuendelee na majukumu yetu. Kitu kikubwa ni kwamba tumelifikisha salama kabisa sanduku kama ambavyo Matayo alikuwa ametoa maelekezo. Utalala hapa katika chumba cha wageni kule, hauna haja ya kurejea tena nyumbani kwako usiku huu. Alikuwa anazungumza bila Ruby na kisha akamsindikiza Papi Gosugosu katika chumba cha wageni kwa ajili ya kulala. Tukielekea sasa huko Mombasa, Kenya, helikopta 4 za jeshi la wananchi wa Tanzania ziliwasili katika chuo cha mafunzo ya urubani na ufundi wa ndege jijini Mombasa, Kenya. Wanajeshi walishuka kwa tahadhari kubwa kweli kweli, wakazingira katika eneo lote la uwanja wa ndege wa chuo hicho. Mara baada ya kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote, mkuu wa kikosi akiwa ameongozana na wanajeshi kadhaa walielekea katika ndege ambayo ilikuwa pale uwanjani, ambayo mlango wake ulikuwa wazi. Waliingia ndani ya ndege kwa tahadhari kubwa, wakaipekua ndege, lakini hawakukuta mtu yoyote ndani yake. Zaidi walikuta kulikuwa na damu zilikuwa zimetapakaa chini ya ndege. Ilikuwa ni ishara ya kwamba kuna watu walikuwa wamejeruhiwa ama hata kuuawa ndani ya ndege hiyo. Kiongozi wa kikosi akaamuru wanajeshi wake waanze upekuzi katika baadhi ya ndege ambazo zilikuwepo pale uwanjani na katika majengo pia pale uwanjani. Wakati zoezi linaendelea, ghafla ikasikika milio ya magari. Dakika chache baadaye gari kadhaa za jeshi la Kenya ziko zimesheheni wanajeshi waliojihami kwa silaha zikafika katika uwanja ule wa ndege. Kiongozi wa wanajeshi wa Tanzania alitoa maelekezo kwa wanajeshi wake kusimamisha kwa muda zoezi la upekuzi, wakajiweka tayari kwa ajili ya mapambano iwapo yangetokea. Wanajeshi wa Tanzania walipewa amri ya kujisalimisha kwa sababu walikuwa wamezingirwa kila upande. Rais wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu alijulishwa haraka kile ambacho kilikuwa kimetokea.
Lakini pia alikuwa anatakiwa kutoa maelekezo nini kifanyike mara baada ya kadhia hiyo ya wanajeshi wa Kenya. Rais Pius akampigia tena simu rais wa Kenya, lakini matokeo yalikuwa ni yale yale kama mwanzo. Simu yake haikuwa inapokelewa kabisa. Akampigia simu balozi wa Tanzania nchini Kenya. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Alikuwa anazungumza vile balozi Perpetua Kibaha mara baada ya kupokea simu ya Rais Pius. Mheshimiwa Balozi, kuna jambo ambalo linahitaji kufanywa kazi haraka sana iwezekanavyo muda huu. Na hivi ambavyo tunazungumza, wanajeshi wetu wa Tanzania wamezingirwa na wanajeshi wa Kenya hapo Mombasa, ambako wanafuatilia magaidi waliofanya mashambulizi jijini Arusha siku ya leo. Kwa hivyo kama hatutachukua hatua za haraka, basi wanaweza wakashambuliana. Nataka kuzungumza haraka sana na mkuu wa majeshi ya Kenya ama waziri wa ulinzi. Alikuwa anazungumza mbele rais wa Tanzania Pius Mawingu. Balozi akamtumia namba za simu za waziri wa ulinzi wa hapa Kenya, na bila kupoteza muda Rais Pius akampigia waziri huyo. Halo? Halo, unazungumza na Rais Pius Mawingu wa Tanzania. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile waziri wa ulinzi wa Kenya. Marahaba Mheshimiwa Waziri. Sasa nilikuwa nahitaji msaada wako haraka sana Mheshimiwa Waziri. Wanajeshi wangu waliokuwa wanawatafuta magaidi waliotoroka na watoto na kukimbilia Mombasa wamezingirwa na wanajeshi wa Kenya. Nilikuwa naomba sana mviondoe vikosi vyenu haraka sana ama muwapatie wanajeshi wangu ushirikiano katika kuwatafuta magaidi ambao wametoroka hapa nchini Tanzania na kuja huko Kenya. Alikuwa anazungumza vile Rais Pius kwa sauti iliyokuwa na amri. Mheshimiwa Rais, hiki ambacho kimefanywa na jeshi lako sio sawa kabisa. Hiki ni kitendo cha uvamizi na wanajeshi hao wanapaswa kabisa kushikiliwa kwa kosa la kuvamia nchi yetu. Alikuwa anazungumza vile waziri wa ulinzi wa Kenya. Mheshimiwa Waziri, ninatoa onyo kwamba endapo mwanajeshi wangu yoyote yule atarejea hapa nchini akiwa hata na mkwaruzo kutoka kwa wanajeshi wa Kenya, basi hatua nitakazozichukua zitakuwa ni kubwa sana. Nataka ndani ya dakika chache zijazo vikosi vya Kenya vinavyowazingira wanajeshi wangu ambao wanawasaka magaidi viondoke mara moja. Wawaache wanajeshi wangu wafanye kazi yao iliyowapeleka huko kuwasaka magaidi. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Waziri huyu wa Kenya alikuwa anataka azungumze jambo, lakini rais akamdakia pale pale. Waziri, sihitaji kabisa siasa. Inua simu yako sasa hivi na kisha piga kwa makamanda wako wa jeshi waondoe wanajeshi wenu mahali hapo haraka sana. Nataka ndani ya dakika 5 zijazo kutokea sasa nipate taarifa kwamba wanajeshi wa Kenya wameondoka. Alikuwa anafoka vile rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu, na kisha alikata simu. Ni kwa nini Rais Daniel Mwangi alinidanganya kwamba atailinda ndege hiyo ya magaidi itakapoingia Kenya na kufanya hivyo? Ni kwa nini amekuwa na kigugumizi katika mapambano dhidi ya hawa magaidi? Tanzania hatuna ajizi kabisa na magaidi. Tutawafumua mahali kokote ambako watakuwa wamejificha. Na mtu yeyote atakayedhubutu kutaka kutuwekea vizingiti, basi tutakabiliana naye vikali. Alikuwa anawaza pale tu Jenerali Pius Mawingu, na huku alikuwa anatazama saa yake. Kabla hata ya dakika 5 ambazo alikuwa amezitoa hazijapita, alipigiwa simu na mkuu wa majeshi akajulishwa kwamba tayari vikosi vya Kenya vilikuwa vimesogea pembeni na kuacha wanajeshi wa Tanzania wamalize kazi yao. Nahitaji kuzungumza na kiongozi wa wanajeshi wetu waliokwenda Mombasa, alizungumza pale Rais Pius. Mara baada ya muda mfupi aliunganishwa na kiongozi wa wanajeshi wa Tanzania ambao hawa ndio walikuwa wameelekea huko Mombasa, Kenya. Naam, Mheshimiwa Rais. Kamanda, nataka unihakikishie, je, ni kweli vikosi vya Kenya vimesogea pembeni na kuwapatia nafasi kutekeleza jukumu lenu la kuwasaka magaidi? Alikuwa anauliza pale swali Mheshimiwa Rais. Ndio, ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais. Wametupatia nafasi na kwa sasa tunashirikiana nao katika kufanya upekuzi mahali hapa. Kufanya upekuzi? Unataka kumaanisha kwamba hamjawakuta magaidi wala watoto mahali hapo? Rais alikuwa anauliza pale swali kwa ukali kidogo. Ndiyo Mheshimiwa Rais, tumekuta ndege ambayo ilitumiwa na magaidi, lakini hakuna mtu yoyote ndani ya ndege. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kulifanyika uvamizi mahali hapa kwa sababu kuna watu wameuawa waliokuwa katika jengo la kuongozea ndege usiku wa leo. Vile vile walimu pamoja na wanafunzi 6 ambao walikuwa katika mafunzo wakijiandaa kwa somo la usiku, nao pia wamekutwa wameuawa. Na hamjajua bado kama waliofanya tukio hili ni magaidi ama la? Tunaendelea na uchunguzi Mheshimiwa Rais. Kwa sasa mara baada ya jeshi la Kenya kuanza kutoa ushirikiano, ndio tunaweza kupata majibu mazuri.
Tutakujulisha mara baada ya kumaliza, Mheshimiwa Rais. Sawa, lakini hakikisheni mnapata majibu mahali ambako amepelekwa watoto wetu ni wapi. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha alikata simu. Alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Sura yake alikuwa ameikunja. Aligonga meza kwa hasira mno. Na umlaumu sana Rais Daniel Mwangi. Yote haya yasingetokea kama tu angeruhusu ndugu zetu kuendelea kuwafuatilia magaidi angani. Au hata kama angetuma vikosi vya Kenya kuifuatilia ndege hiyo, yote yasingetokea. Alikuwa anaendelea kuanza vile tu Rais Pius Mawingu alituliza akili yake kidogo na kisha alimpigia simu Ruby. Halo, shikamoo Mheshimiwa Rais. Ruby alitoa salamu mara baada ya kupokea simu ya Mheshimiwa Rais. Marhaba Ruby, samahani sana kwa kukuamsha alfajiri hii. Bila samahani kabisa Mheshimiwa Rais. Ruby, nilikwambia kwamba nilikuwa nahitaji kuonana na Papi Gosugosu baada ya leo, lakini nahitaji mje wote wawili. Alikuwa anazungumza vile Rais Pius. Kuna tatizo lolote Mheshimiwa Rais? Ruby alikuwa anauliza vile kwa pole kabisa. Hapana Ruby, hakuna tatizo. Kuna mambo ya muhimu tu nataka kuzungumza na nyinyi. Hasa ni kuwashukuru kwa kazi kubwa sana mlioifanya jana. Sawa basi, hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais, tutafika hapo Ikulu. Alijibu vile Ruby. Rais alikata simu. Ruby alitoka chumbani kwake na kwenda kumfuata Gosugosu na kumpatia ujumbe ule wa Mheshimiwa Rais. Ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais anahitaji kuzungumza na sisi? Gosugosu alikuwa anauliza vile swali. Amegusia kidogo tu kwamba anahitaji kutushukuru kwa kazi kubwa tuliyofanya jana. Alikuwa anajibu vile Ruby. Lakini mimi na wasiwasi kama hilo kweli ndio lengo lake. Ni kwa nini atake kutushukuru sisi wawili peke yetu? Na wakati tulioshiriki kwenye hilo zoezi tuko wengi? Hapa nahisi kabisa kwamba kuna kitu kingine Ruby. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Basi tutajua tu mara baada ya kufika huko. Kwa sasa nina kazi ya kutafuta taarifa za Joseph Nahimana. Alizungumza vile Ruby na kisha kwenda katika ofisi yake. Alianza zoezi la kutafuta taarifa za huyo Joseph Nahimana mtandaoni. Taarifa alizozipata ilikuwa ni kwamba Joseph Nahimana ni mtoto wa rais wa Rwanda, ni mtu mwenye kuheshimika kweli kweli. Kwanza kabisa ni kwa sababu ya cheo cha baba yake kwamba ni rais, lakini pili ni kwa sababu ya utajiri wake aliyokuwa nao. Ni mmoja kati ya vijana wenye utajiri mkubwa sana nchini Rwanda. Anamiliki kampuni kadhaa za kutengeneza vifaa vya umeme kama vile kompyuta pamoja na simu. Mara baada ya kupata taarifa ile, Ruby akamfuata Gosugosu. Gosugosu, nimegundua kwamba Joseph Nahimana ni mtoto wa rais wa Rwanda. Ruby alikuwa anazungumza vile kumwambia Gosugosu. Sasa hiki ni kisiki kingine kabisa ambacho tumekutana nacho. Unajua kuwachunguza wa watu wanaotoka kwenye familia za marais ni kujiingiza katika mgogoro mkubwa sana na watawala. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Lakini tayari ameshaingia katika ubao wetu. Nambari yake ya simu imekutwa kwa yule jamaa aliyefariki kule Arusha. Kwa hivyo lazima tumchunguze hata kama atakuwa anatokea katika familia ya rais. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Kwa hivyo sasa tutamchunguza vipi huyo Joseph? Yeye yuko Rwanda na sisi tuko hapa Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Gosugosu. Mimi nitakwenda Rwanda. Nitamfuata huko kwa aliko ili kusudi kutafuta majibu. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Hawezi kabisa kwenda mwenyewe Ruby. Kwa hivyo kama ni kwenda Rwanda basi lazima tuende wote. Hapana Gosugosu, wewe tayari umeumizwa mguu. Na vile vile tuko na sanduku hapa nyumbani ambalo tunapaswa kulilinda kwa gharama zozote zile. Kwa hivyo nitakwenda mwenyewe, wewe utabaki hapa Dar es Salaam. Ruby alikuwa anasisitiza vile. Ruby, hao jamaa ni mtandao mrefu sana. Mpaka magaidi wameingia ndani yake pia. Kwa hivyo siwezi kabisa kukuacha ukaenda peke yako katika sehemu kama hizo. Nitakwenda na wewe ili kusudi nihakikishe kwamba unakuwa salama muda wote. Na vipi sasa kuhusiana na hili sanduku? Ruby alikuwa anauliza vile. Tutaliweka sehemu salama. Gosugosu alijibu vile. Ulipita ukimya wa sekunde chache na kisha Ruby alizungumza. Basi sawa. Mimi nitashughulikia swala la usafiri ili kusudi leo hii tuondoke kuelekea Rwanda. Alizungumza vile Ruby. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu alipigwa simu na mkuu wa majeshi ya Tanzania na kujulishwa kwamba Upekuzi katika chuo cha mafunzo ya urubani na ufundi wa ndege huko mjini Mombasa ulikuwa umemalizika. Hakukuwa na gaidi hata mmoja wala mtoto mmoja aliyepatikana. Kitu cha kushangaza, mara tu wanajeshi wa Tanzania walipomaliza kufanya upekuzi wao katika chuo hicho, wakawekwa chini ya ulinzi tena. Rais Jenerali Pius hakupoteza muda, akampigia simu Rais wa Kenya Daniel Mwangi, na mara hii simu yake ilipokelewa. Halo Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Rais Daniel Mwangi mara baada ya kupokea simu yake. Rais Daniel, habari za asubuhi. Habari sio nzuri kabisa Jenerali Pius. Nataka maelezo kwa nini vikosi vya Tanzania vimevamia nchini Kenya. Alikuwa anauliza pale swali kwa ukali kweli kweli Rais wa Kenya. Kilichofanyika sio uvamizi Mheshimiwa Rais, bali wanajeshi wangu wako katika operesheni ya kuwasaka magaidi wanaoendelea kuwashikilia watoto wetu waliowateka. Hilo limetokea mara baada ya wewe kushindwa kabisa kutimiza ahadi yako ya kuifuatilia ndege ya magaidi Daniel. Nilikuomba mwanzo kabisa kwamba uruhusu ndege zetu zilizokuwa zinafuatilia magaidi zingie katika anga la Kenya na kuendelea kuwafuatilia magaidi, lakini ulikataa kabisa kwamba huwezi kabisa kuruhusu, na ukaenda mbali zaidi na kuahidi kwamba utatuma vikosi vyako kuifuatilia ndege hiyo, lakini bado hujafanya hivyo. Unaweza kunieleza sababu ya kutoifuatilia ndege hiyo Mheshimiwa Rais? Rais Jenerali Pius Mawingu alikuwa anauliza pale maswali. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya wewe kuingiza wanajeshi wako kuvamia nchini mwangu? Rais Daniel aliuliza pale swali. Bado hujanijibu swali langu Mheshimiwa Rais. Nauliza kwamba ni kwa nini hukutuma vikosi vyako kuifuatilia ile ndege kama ambavyo tulikuwa tumezungumza? Kusema kweli kabisa unanipatia mashaka Mheshimiwa Rais Daniel, kama kweli una nia ya dhati kabisa kupambana na ugaidi. Kwa sababu laiti kama ungekuwa na nia hiyo ya dhati, basi usingeshindwa kabisa kuwaokoa watoto waliotekwa na magaidi. Mmoja kati ya watu wangu ambaye alikuwa anashikiliwa mateka katika hiyo ndege alijitahidi kwelikweli kupambana nao na alifanikiwa kuwadhibiti magaidi, lakini ndege haikuwa na mafuta ya kutosha kurejea Tanzania. Kwa hivyo ikalazimika kutoka katika uwanja wa ndege wa chuo cha mafunzo na urubani huko nchini Mombasa. Nimekupigia simu zaidi ya mara 5 lakini hujapokea kabisa Mheshimiwa Rais. Hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba hukuwa tayari kutusaidia kuwaokoa wale watoto hadi wakachukuliwa na magaidi Mheshimiwa Rais. Lakini tuyaweke kwanza hayo kando, tutaendelea kuyazungumza baadaye. Nimejulishwa muda mfupi uliopita kwamba wanajeshi wangu wamezuiliwa katika chuo hicho. Sitaki kabisa ugomvi na nchi yako ya Kenya. Nataka nitakapomaliza kuzungumza na wewe kwenye simu, basi wanajeshi wangu waruhusiwe kuondoka mara moja, na kinyume na hapo basi tusilaumiane Daniel. Alikuwa anazungumza vile rais wa Tanzania. Kwa sasa unanitisha Jenerali Pius, sio? Rais Daniel alikuwa anauliza vile kwa sauti ya ukali. Hapana Daniel, mimi sikutishi, lakini nakwambia ukweli mtupu kabisa. Nitakapokata simu hii nitawasiliana na wanajeshi wangu kujua kama bado wanazuiliwa ama la, na kama nitagundua kwamba bado wanazuiliwa, ndipo sasa utakaponifahamu vizuri mimi ni mtu wa namna gani. Alikuwa anazungumza pale rais wa Tanzania Jenerali Pius, na kisha alikata simu kwa hasira. Mimi sio mwanasiasa na wala sina lugha laini ya kubembeleza mtu. Mimi ni mwanajeshi na jeshini huwa hatunaga lugha laini. Ni kutoa amri tu na kuhakikisha amri inatekelezwa. Hivi ndivyo itakavyokuwa kuanzia sasa katika muda wote mimi kama rais, kwa sababu bila kufanya kama hivyo itaniwa vigumu sana kuongoza hii nchi. Kile ambacho nimemwambia Rais Daniel ndicho ambacho nakimaanisha pia. Kama wanajeshi wangu hawataachiwa huru nchini Kenya, basi nitachukua maamuzi magumu sana ambayo hawataamini kabisa kama yamefanyika. Alikuwa anawaza vile tu Rais Pius akainua simu yake na kisha kumpigia mkuu wa majeshi ambaye yuko huko Mombasa, Kenya. Alimtaka amjulishe ndani ya muda wa dakika 10 kama bado wanajeshi wa Tanzania wanaendelea kushikiliwa jijini Mombasa ama watakuwa wameshaachiliwa. Tukielekea sasa huko Mombasa nchini Kenya, Aga Isempa alikuwa katika mawazo mazito kwelikweli sehemu ambayo alikuwepo muda huu. Nilifanya makosa makubwa sana kuwaamini wale marubani. Sikuwa napaswa kabisa kuamini waliponiambia kwamba eti ndege haina mafuta ya kutosha kurejea Tanzania. Na kumbe mahali pale ndipo ambapo alikuwa ameelekezwa kutua. Magaidi walikuwepo pale wakiwasubiria muda wote. Kusema kweli kabisa najilaumu mno kwa kosa hili ambalo nimefanya.
Kwa sababu tayari nilikwisha idhibiti ndege vizuri kabisa yani. Agai alikuwa anawaza vile tu wakati yuko ndani ya gari la magaidi ambalo hili lilikuwa pia pamoja na watoto wakipelekwa mahali ambako hakukuwa kunajulikana. Wote walikuwa wamefungwa vitambaa usoni mwao ili kusudi wasiweze kuona mahali ambako alikuwa anapelekwa. Nilituma taarifa nyumbani ili kusudi Rais Pius amwombe rais mwenzake wa Kenya vikosi vya ulinzi. Na kama watakuja mara baada sisi kuchukuliwa, pengine wanaweza kujaribu kutufuatilia na hatimaye kujua mahali ambako tunaelekea ni wapi. Na huko ambako anatupeleka sina hakika kabisa kama wataniacha kuwa hai, kwa sababu kusema kweli kabisa nimewamaliza wenzao wengi sana. Lakini hata hivyo, kabla hawajaniua nitajitahidi kwa kila uwezo nilionao kupambana nao ili kusudi niweze kujiokoa. Sintakubali kabisa kuchinjwa kama kuku kirahisi. Agai alikuwa anaendelea kuwaza vile tu. Aliinua kichwa chake na kisha kuwatazama wale watoto na kisha akainama tena. Magaidi walikwenda mpaka katika nyumba moja kubwa mithili ya hoteli ambayo hii ilikuwa pembezoni mwa bahari. Wasichana wote walishushwa na kisha kutolewa vitambaa usoni mwao. Waliingizwa ndani ya lile jumba. Waliwekwa katika sebule kubwa na huku walikuwa wanalindwa na watu wawili waliokuwa na bunduki. Agai akiwa amefungwa pingu akawekwa pamoja na wale wasichana. Msiogope kabisa mabinti, sawa? Tutakuwa salama tu wote. Tayari nimeshatuma ujumbe nyumbani kuwajulisha mahali tulipo ni wapi. Kwa hivyo nina uhakika mkubwa kabisa kwamba hivi sasa watakuwa wanatufuatilia ili kusudi kuja kutuokoa. Alikuwa anazungumza pale Agai kwa sauti ndogo akiwaambia wale wasichana wadogo kuwapatia moyo. Kusema kweli kabisa walikuwa wamejawa na wasiwasi mno. Macho yao yalikuwa yamejawa na machozi muda wote na walionekana kukata tamaa kabisa ya maisha. Gaidi mmoja ambaye huyu alikuwa anawalinda alimuona Agai alikuwa anazungumza na hawa wasichana na kisha alifuata, alimtandika teke zito kweli kweli la uso, akamtaka akae kimya. Damu zilianza kumtoka mdomoni Agai. Hata hivyo hakuweza kufanya lolote lile kwa sababu mikono yake ilikuwa imefungwa kwa nyuma. Msichana mmoja akainuka. "Kaa chini," aliamuru vile mmoja kati ya wale magaidi. "Nataka nimsaidie kwa sababu kaka anatokwa na damu." Alikuwa anazungumza pale huyu msichana kwa ujasiri mkubwa kweli kweli, na huku machozi alikuwa anamtoka. "Tafadhali sana niache nimsaidie kwa sababu damu zinamtoka sana, anaweza kuzidiwa hapa. Tafadhali sana mheshimiwa." Alikuwa anazungumza pale huyu msichana kwa sauti ya upole kweli kweli. Yule gaidi akamfanyia ishara ya kichwa kwamba akamsaidie. "Asante," alizungumza vile msichana na kisha kumfuata Agai na kuanza kumpatia huduma ili kusudi kuzuia damu kuvuja. "Jina lako naitwa nani?" Agai alikuwa anamuuliza pale huyo msichana kwa sauti ndogo. "Naitwa Perpetua Pius Mawingu," alijibu vile huyo msichana. Agai alibaki na mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya kujua kwamba kumbe huyu alikuwa ni binti wa mheshimiwa rais. Binti wa mheshimiwa rais? Alizungumza pale Agai. "Ndio. Ni kwa nini unahatarisha maisha yako kiasi kama hicho?" Agai alikuwa anauliza pale swali. "Kwa sababu naamini kabisa kwamba wewe ndio mtu pekee ambaye utaturejesha nyumbani. Kwa hivyo ni lazima uwe salama." Binti huyu wa kuitwa Perpetua alikuwa anajibu vile. "Siku nyingine usifanye kabisa kama ambavyo umefanya. Hawa jamani watu wabaya sana, wanaweza wakakuua kabisa hawa." Agai alikuwa anatoa hoja vile. "Hawawezi kabisa kutuua kwa sababu wanajua kwamba mimi ni mtoto wa Rais Pius. Kwa hivyo basi hawataweza kabisa kunigusa. Kwa kila hali bado mimi na faida kubwa sana kwao." Perpetua alikuwa anajibu vile kwa ujasiri mkubwa kweli kweli. "Wewe ni binti shujaa sana Perpetua. Tafadhali sana wapatie moyo wenzako pia wasikate tamaa. Tunaamini kabisa kwamba sote tutarudi nyumbani salama." Alikuwa anazungumza pale Agai. Ghafla wakaingia watu wanne mle ndani wakiwa wameongozana na jamaa mmoja mnene aliyevaa kanzu ya rangi ya kahawia. Na pindi alipomkuta Perpetua akiwa anamsaidia Agai, alianza kuwafokea kweli kweli wale magaidi wawili kwa kutumia lugha ya Kisomali. Yule gaidi aliyempiga Agai teke alionekana kama vile alikuwa anaomba msamaha, na kisha maelekezo yalitolewa. Muda ule wale mateka wote walitakiwa kusimama. Walielekezwa njia ya kupita kutokea nje kabisa ya lile jumba. Huko nje walikuta kulikuwa na njia ambayo hii ilikuwa inaelekea baharini. Walianza kutembea katika njia ile.
Walikuta kulikuwa na gati na boti moja kubwa lilikuwa limeegeshwa. Waliingizwa wote ndani ya boti na wote walifungwa tena vitambaa usoni wasijue kabisa ni wapi ambapo walikuwa naelekea. Boti ikawashwa na safari ikaanza, na hawakujua kabisa ni wapi ambapo walikuwa wanapelekwa. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam, Tanzania, asubuhi ya siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu alijulishwa kwamba tayari mkuu wa majeshi alikuwa ameshafika na alikuwa amepelekwa katika chumba cha mikutano kama ambavyo alikuwa ameelekeza. Bila kupoteza muda, rais alimfuata, walisalimiana na muda huo huo runinga iliyokuwa ukutani mbele yao iliwashwa. Alionekana mkuu wa jeshi la polisi akiwa huko jijini Arusha. Habarini za asubuhi ndugu zangu. Kabla ya kikao chetu nilikuwa nataka tumshukuru Mungu tena kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, na tumuombe zaidi aendelee kutupigania ili kusudi tuweze kuifanikisha mipango yetu. Kwa hivyo tutumie dakika 2 kila mtu aombe kwa imani yake kabla ya kikao kuanza. Alikuwa anazungumza pale Rais Jenerali Pius na kisha kufumba macho kuomba. Mara baada ya dakika 2 kupita alifumbua macho na kikao kilianza rasmi. Kwanza kabisa nilikuwa nahitaji kupata taarifa ni wapi tumefikia katika matukio ya jana. CDF, tuanzie kwako. Alikuwa anazungumza pale Jenerali Pius, na CDF ambaye ni mkuu wa majeshi akalifungua faili ambalo lilikuwa mbele yake na kisha akaanza kuzungumza. Kwanza kabisa ni kama nilivyokujulisha Mheshimiwa Rais kwamba wanajeshi wetu waliokwenda Kenya wote wako salama kabisa na wamerejea nyumbani salama kabisa. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa majeshi na kuweka kituo. Alivuta pumzi ndefu na kisha aliendelea kueleza hatua mbalimbali ambazo zinafanywa na jeshi hili ili kusudi kuimarisha ulinzi katika mipaka na sehemu nyinginezo muhimu. Lengo likiwa ni kuhakikisha mashambulio mengine ya magaidi hayawezi kabisa kutokea. Sawa basi, Mheshimiwa CDF, naomba sana uwapatie shukrani za dhati kabisa kwa niaba yangu wanajeshi wote waliotoka Kenya. Japo ni kweli kabisa hatukufanikiwa kuwahi kuwakomboa watoto wetu, lakini ni wazi kabisa kwamba walifanya kazi nzuri sana. Ilikuwa ni mission ya hatari sana ile. Alikuwa anazungumza pale Rais Jenerali Pius Mawingu, na mkuu wa majeshi alisimama na kisha kupiga saluti, ishara ya kwamba maagizo hayo ya rais yalikuwa yamepokelewa. IGP, vipi, kuna kitu gani katika upande wako? Jiji la Arusha limeamkaje siku ya leo? Alikuwa anauliza pale Mheshimiwa Rais, na IGP ambaye huyo ni mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye huyo alikuwa anaonekana kwenye runinga alizungumza. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa jiji hili la Arusha liko salama salimini kabisa kwa sasa. Tumeendelea na doria kali usiku kucha na tulifanikiwa kuwaua magaidi wote waliovamia hoteli Green ambao jumla yao walikuwa ni watatu. Idadi ya watu waliofariki katika shambulio hilo ni 19. Na katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru waliouawa ni watu 8. Na kwa upande mwingine jeshi la polisi linamshikilia mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa anashirikiana na magaidi hao. Kwa sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha na hali yake inaendelea vizuri. Tunaamini kabisa kwamba huyo mwanamke atatueleza mambo mengi sana kuhusiana na mtandao huo wa magaidi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nimepokea taarifa kutoka kwa kiongozi wa kikosi cha jeshi ambacho kilikwenda Mombasa, Kenya, kwamba ndege ambayo walitumia magaidi kutorokea hapa nchini Tanzania ni mali ya kampuni moja kubwa tu ya utalii nchini Kenya. Ndege hiyo ilipelekwa katika chuo cha mafunzo ya urubani na ufundi wa ndege kwa ajili ya matengenezo ya kawaida. Hapo ndipo ilichukuliwa na magaidi na kuja Tanzania. Ikatumika kuwatorosha watoto na magaidi pia. Inasemekana kwamba walioendesha ndege hiyo sio marubani wa chuo hicho, bali walikodiwa tu na magaidi. Kwa hivyo bado tunaendelea tu kuwasaka hadi hivi sasa, Mheshimiwa Rais. Na taarifa zinadai kwamba walinzi, wanafunzi pamoja na walimu waliokuwepo hapo chuoni usiku huo wote waliuawa na magaidi. Kwa sasa jeshi la polisi la Kenya linaendelea kuwasaka magaidi hao kwa nguvu zao zote. Nimewasiliana muda mfupi uliopita na mkuu wa polisi nchini Kenya na amenihakikisha kwamba magaidi hao lazima watakuwa bado wako Mombasa. Njia zote za kuingia pamoja na kutoka Mombasa zimeweka vizuizi na huku zoezi la kuwasaka likiwa linaendelea. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye huyo ndio kiongozi wa operesheni ya kupambana na magaidi waliofanya shambulio jana jijini Arusha. Kikao kilikuwa kinaendelea tu kama kawaida, wakijadili mambo mbalimbali kuhusu usalama wa nchi, Lakini ghafla ukaingia ujumbe katika simu ya Rais Jenerali Pius Mawingu. Ulikuwa na ujumbe unaotoka kwa Ruby akimjulisha kwamba tayari walikuwa wamewasili pale Ikulu. Rais aliwataka wakuu wale wa vyombo vya ulinzi na usalama wakafanyie kazi yote waliozungumza na kisha wakutane tena mara baada ya masaa 4 kwa kikao kingine kujua utekelezaji ulivyokwenda. Mara baada ya kutoka kwenye chumba cha mkutano, Rais alielekea moja kwa moja katika sehemu ya wageni ambako ndio walikuwapo akina Ruby. Poleni sana jamani, lakini pia hongera sana Gosugosu kwa kazi kubwa sana na kazi ya hatari uliyoifanya siku ya jana. Vipi, unaendeleaje lakini? Rais Pius alikuwa anauliza vile swali. Naendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, alijibu vile Papi Gosugosu. Rais aliwataka waende katika chumba kingine ili kusudi wazungumze kwa urefu zaidi. Kusema kweli kabisa jamani, nawashukuru sana kwa kufika na nimewaiteni hapa kwa sababu kuna mambo ya msingi sana nataka kuzungumza na nyinyi. Alikuwa anazungumza vile Rais Pius na kisha kushusha pumzi. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mzigo mzito kweli kweli wa mawazo. Kwanza kabisa nawashukuru sana kwa kazi kubwa sana na nzuri tena ya kishujaa na ya kizalendo mliofanya siku ya jana. Gosugosu, kusema kweli kabisa sina maneno mazuri ya kukushukuru wewe pamoja na mwenzako Agai kwa ujasiri wenu mkubwa sana mlioonyesha siku ya jana kule Arusha. Nyinyi ndio ambao mliweza kufungua njia kwa wanajeshi wetu kuweza kuingia ndani ya jengo ambalo lilikuwa linashikiliwa na magaidi. Ni wazi kabisa kwamba mliyatoa maisha yenu sadaka kwa ajili ya Watanzania wote waliokuwa wameshikiliwa mateka katika jengo lile. Najua vizuri kabisa kwamba ni watu wengi walioshiriki katika operesheni ile. Lakini nyinyi watu watatu, Ruby, Papi Gosugosu pamoja na Agai Sempa, ambaye kwa bahati mbaya hayuko hapa kwa sasa, na tumuombe huku aliko awe salama, mlifanya kazi kubwa kweli kweli ya kutukuka kabisa. Napenda niwapatie shukrani zangu za kipekee kabisa. Kusema kweli, mlikuja na taarifa ambayo sisi sote hatukuwa nayo. Gosugosu, na kupatia pongezi za kipekee kabisa kwa sababu pale ambapo magaidi walipokuwa wanahitaji daktari, bila kujiuliza mara mbili bila ukajitolea kuwa daktari. Sina hakika kabisa kama tungeweza kumpata daktari ambaye angejitolea kuhatarisha maisha yake na kuingia kwenye ule ukumbi ambao kwa muda ule ulikuwa hatari chini ya magaidi. Kwa hivyo huo ni ushujaa uliopitiliza. Kwa niaba ya Watanzania napenda niwashukuru sana nyote. Alikuwa anazungumza vile Rais Pius Mawingu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa sehemu ya watu waliotoa mchango wetu katika kufanikisha misheni ile ngumu. Alizungumza vile Ruby. Najivunia sana kuwa rais wa taifa lenye vijana wazalendo kama nyinyi, ambao muda wowote masaa 24 mko tayari kumwaga damu yenu kwa ajili ya kulipigania taifa lenu. Magaidi wametuchokoza na tumewaonyesha kwamba Tanzania sio mahali ambako unaweza ukafanya ugaidi na wakatoka salama. Japo ni kweli kabisa bado wanaendelea kuwashikilia watoto wetu, lakini naamini kabisa kwamba tutafanikiwa kuwapata tu muda si mrefu. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, je, kuna maendeleo yote mpaka sasa juu ya kufahamu mahali ambako amekimbilia magaidi? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Rais akawaeleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Ni kwa nini rais wa Kenya hakuweza kutuma vikosi vifuatilie ndege ya magaidi? Naamini kabisa kwamba hivi sasa tayari tungekwisha wapata watoto wetu pamoja na Agai pia. Aliuliza pale swali Ruby na kisha Gosugosu akadakia, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira. Kusema kweli kabisa vijana wangu, sifahamu kabisa ni kwa nini rais wa Kenya alifanya kama vile. Lakini nimeshaamua kwa gharama zozote zile, lazima watoto wetu waweze kupatikana. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anang'ata meno. Alinyamaza mara baada ya simu yake kuanza kuita. Mpigaji alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP. Halo IGP, vipi, unasemaje? Rais alikuwa anauliza pale swali. Mheshimiwa Rais, kuna taarifa nimeipata muda si mrefu hapa kutokea kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini Kenya. Ndiyo, anasemaje? Amesema kwamba jeshi la polisi nchini humo limebaini kwamba magaidi hawako jijini Mombasa, wameelekea nchini Somalia kwa kutumia usafiri wa boti. Ameelekeza kwamba tuombe msaada kwa mamlaka nchini Somalia waweze kutusaidia kufuatilia baharini na kuchunguza boti zote ambazo zinaelekea huko zikitokea upande wa Kenya. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa jeshi la polisi.
Sawa, nakushukuru sana IGP kwa taarifa hiyo. Nitarudi tena kwako mara baada ya muda mfupi nikiwasiliana na mamlaka za Somalia. Alizungumza pale Rais Pius na kisha kukata simu, na pale pale akabonyeza laini nambari 2. Vera, nahitaji kuzungumza na balozi wa Somalia hapa nchini Tanzania haraka sana. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu, na pale pale aliogeukia akina Ruby. Nimejulishwa na mkuu wa jeshi la polisi kwamba amepata taarifa kutoka kwa mwenzake wa Kenya kwamba magaidi ambao tunawatafuta wamekimbilia nchini Somalia. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji kuzungumza na balozi wa Somalia kuhusiana na swala hili na kuiomba serikali ya Somalia iweze kutoa msaada. Alikuwa anazungumza pale Pius. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa wa magaidi wana mbinu nyingi sana na wamejiandaa vilivyo kabisa kukamilisha ajenda yao ambayo wameipanga. Huwezi kumpigia simu rais wa Somalia moja kwa moja ukazungumza naye swala hili na maamuzi ya haraka yakafanywa kuliko kuzunguka kwa kumtumia balozi. Alikuwa anauliza vile swali Papi Gosugosu. Kusema kweli kabisa sina mahusiano mazuri na rais wa Somalia tangu nilipoingiza majeshi nchini mwake na tukamkamata Mahmoud Fadhili Gendi, baba yake na kiongozi wa magaidi waliofanya mashambulizi ya jana. Naamini kabisa kwamba hatapokea simu yangu hata mara moja hata nikimpigia. Na ndio maana nataka kumtumia balozi hapa nchini. Wakati tunamsubiria balozi, nataka kufahamu Gosugosu umerejea saa ngapi hapa Dar es Salaam? Mheshimiwa Rais alijibu swali la Gosugosu na kisha kuhitimisha na swali. Mimi nilirejea jana usiku na ndege ya jeshi, Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza baada Gosugosu. Usiku analijua hilo. SNSA wanahangaika sana kwa kutafuta Arusha na kumbe tayari uko hapa Dar es Salaam. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Dhumuni la kuwaiteni hapa mmoja ni kama nilivyoeleza, ni kwamba nawashukuru sana kwa kazi kubwa sana mliyofanya siku ya jana. Lakini pia sababu kuu ni kutaka kuzungumza na nyinyi masuala muhimu sana. Kwanza kabisa nataka kuomba samahani, kuna jambo nilifanya ambalo mara baada ya kulifikiria sana nimegundua kwamba nilikosea sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais na kisha kunyamaza kwa sekunde chache na kisha aliendelea. Mara baada ya kunieleza kwamba Matayo Mulumbi ndiye aliyepiga simu na kutoa maelekezo kuhusu Fabrice Kayembe, kusema kweli nilipata mshtuko mkubwa sana. Nikawa najiuliza maswali mengi sana kwamba ni wapi alipo Matayo Mulumbi mpaka akajua kwamba Fabrice ndiye lengo la magaidi kufanya shambulizi hilo. Hapo hapo sasa mkumbuke kwamba Matayo Mulumbi alikuwepo katika ndege yetu iliyopotea juzi. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji sana kujua mahali alipo ni wapi. Ikanilazimu kumpatia maelekezo Maureen Kiaso, mkurugenzi wa SNSA, tuchunguze mawasiliano ya Ruby ili kusudi kujua mahali alipo Matayo ni wapi. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, akanyamaza na kisha kuwatazama kina Ruby na kisha aliendelea. Kusema kweli kabisa, Ruby pamoja na Gosugosu mtanisamehe sana. Nilitoa maagizo kwamba mawasiliano ya Ruby yote yadukuliwe. Lengo lilikuwa ni kumtafuta tu Matayo Mulumbi. Rais alizungumza vile. Ruby alitabasamu. Usijali kabisa kuhusu yule Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Ruby. Akatabasamu tena na kisha akazungumza. Sisi tayari tulikuwa tunajua hilo jambo. Alizungumza vile Ruby. Unasema kwamba mnalijua hilo jambo? Kwamba Maureen Kiaso aliwaeleza ama namna gani? Rais aliuliza vile swali kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Hapana Mheshimiwa Rais, Maureen Kiaso hajatueleza jambo lolote lile. Mheshimiwa Rais, mimi niko na uwezo mkubwa sana wa kucheza na teknolojia. Kwa hivyo basi niligundua vizuri kabisa kwamba mawasiliano yangu yanadukuliwa. Alizungumza pale Ruby na huku alikuwa na tabasamu tena. Ruby, naomba usijali kabisa Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Ruby na kisha ukimya ulitawala. Rais akaendelea kuzungumza. Bwana, hapa tuko Ikulu ya Dar es Salaam. Kuna mazungumzo yanaendelea kati ya Rais Jenerali Pius Mawingu pamoja na Gosugosu bila kumsahau Ruby. Na taarifa tulionayo ni kwamba magaidi sasa wako baharini kwa usafiri wa boti kuelekea Somalia. Watafanikiwa kuwaokoa watoto wale 28 pamoja na Agai wote wakiwa wazima. Na vipi kuhusu Matayo, huko aliko anafanya kitu gani? Kwa sababu yuko kimya kwa muda mrefu, hatujui kabisa yuko wapi na huko anafanya kitu gani. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.